Naomba ndugu zangu Watanzania wenzangu, hata wasiokuwa Watanzania, wanadamu wote, naomba huruma yenu mnisaidie, naomba msaada wenu mnisaidie mwanangu atibiwe. Nimeshahangaika naye sana, hana baba, ni yatima, ana mimi tu. Naomba msaada wenu ndugu zangu.
Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatu, mpenzi mtazamaji wa Manazil Online TV, lakini mpenzi mtazamaji wa Abujadawi Online TV, pasina kusahau Masjidi Zainabu Online TV, Ndoto Online TV. Kabla tujakufika mbali, tunakukumbusha uweze kusubscribe chaneli hizo tulizozitaja, kwani utakapokuwa umesubscribe utakuwa ni mtu wa kwanza kupata notification zote zitakazokuwa zikiingia katika simu yako pale tutakapokuwa tukirusha vipindi mbalimbali vya dini pamoja na vya kijamii. Leo katika ofisi zetu hizi za Manazil Online TV pamoja na AJ Online TV au unaweza kusema Abujadawi Online TV, tumetembelewa na wageni tukiwa na mama yetu hapa, lakini tukiwa na kijana kama mnavyomuona. Kumbuka, ninakukumbusha tu subscribe, comment pamoja na kulike. Utakapokuwa umefanya mambo hayo, utakuwa umeweza kuwezesha chaneli hizi ziweze kufika mbali zaidi. Lakini utakapoweza kupata clip hii au makala haya, hakikisha una share katika grupu mbalimbali zikiwemo grupu za WhatsApp, mitandao ya kijamii, Facebook, Instagram pamoja na mitandao mingine. Mama, assalamu alaikum.
Waalaikum salam warahmatullahi wabarakatuh.
Habari za nyumbani?
Nzuri.
Kwa faida ya mtazamaji anaotutazama na kufuatilia makala haya, kwa majina yako?
Naitwa Habiba Yusufu Bushako.
Habiba Yusufu Bushako.
Yusufu Bushako.
Wewe ni mwenyeji wa wapi?
Mimi ni mwenyeji wa Muleba, Bukoba, Kagera.
Mwenyeji wa Muleba, Bukoba, Kagera. Karibu sana.
Asante.
Naona tuna kijana hapa, ni nani yako?
Mwanangu.
Ni mwanao.
Ndio.
Karibuni sana katika ofisi za Manazil Online TV, lakini ndio ofisi za AJ Online TV. Karibuni sana.
Asante sana.
Mama, nini ujio wako katika ofisi zetu katika siku hii ya leo?
Ujio wangu nimemleta mwanangu kuomba msaada wa matibabu.
Umemleta kijana wako aweze kupata msaada wa matibabu.
Ndiyo.
Labda kwa ufupi au kwa faida ya mpenzi mtazamaji anaoweza kututazama muda kama huu, matibabu anasumbuliwa na nini?
Anasumbuliwa na ini, bandama na nyongo inavuja.
Anasumbuliwa na vitu vitatu.
Ndiyo.
Anasumbuliwa na ini, bandama, lakini Nyongo inavuja.
na nyongo inavuja.
Labda kwa ufupi unaweza kutuambia tatizo hili ni umemzaa nalo au tatizo hili nini chanzo cha tatizo hili?
Mimi nilikuwa sifahamu, ila baada ya kwenda katika matibabu ndo nikaambiwa kwamba hili tatizo amezaliwa nalo, lakini mimi nilikuwa sijui. Ila toka hili tatizo limeanza lina miaka kama 3 nyuma. Changamoto alianza wakati alikuwa akinywa maji ya mvua ama mvua ikinyesha, anatapika damu, anaharisha, anakuwa na hali mbaya sana. Tunaenda hospitalini, wanampa dawa za kutuliza. Baadaye akatokea daktari mmoja, kuna hospitali ya wilaya inaitwa Kaigara Muleba. Akatokea daktari mmoja pale ni mkubwa anaitwa Sarum Kinyara. Akasema naomba nimshughulikie huyu mtoto nione tatizo lake haswa, mbona kila saa anakaa anatusumbua, ni kwa nini? Ndo akamchukua akampima vipimo vyote kwa gharama zake mwenyewe, ultrasound, vipimo vyote, akampima sikoseli, akapima vyote. Baadaye ndo akaniita akaniambia, mwanao Mimi naona bandama imevimba na ini limevimba na nyongo inavuja, lakini sio ni chanzo cha tatizo. Basi akasema, akatupa nani transfer, tukaenda Bukoba mjini, kuna hospitali ya government pale. Tumeenda pale wakapima na wenyewe wakaona vile vile, lakini hawakutupa dawa yoyote, kwa sababu walisema mpaka wajue chanzo cha tatizo ndio wataweza kutibu ugonjwa. Baadaye wakaja madaktari bingwa, mara ya kwanza akatuita, analipa yeye mwenyewe gharama zake. Tukaenda na wenyewe wakawa wamempima, hawakupata jibu. Wakaja tena mara ya pili akapimwa, haikupatikana jibu. Mara ya tatu ndo akasema sasa huyu anatakiwa aingie kwenye vipimo vikubwa, kwa hiyo inabidi mje wapi? Bugando. Basi nikakaa, lakini hapo baada ya yaani unaweza kukaa mzima wiki mbili, ya tatu anakuwa na hali mbaya, tunakimbiza hospitalini, wanamwekea tu drip, wanampa tu tudawa twa kupozea pozea, anarudi nyumbani. Mwisho mwezi wa 10, mwezi wa 9, kwa mwezi wa 9, daktari ndiye ikabidi atuambie ukweli, akasema hapa inabidi ufanye mpango uende tu Bugando. Hivi yani tunavyompa havimsaidii kitu chochote, wala hatuwezi kuponyesha ugonjwa. Hapa unapoteza hela. Jitahidi, tafuta hela, omba misaada kwa watu wakusaidie uende Bugando ili ujue tatizo kubwa linalomsumbua mtoto ni lipi. Sisi hapa vipimo vyetu ni vidogo. Basi ikabidi niingize katika familia. Ndo akatokea mke wa mjomba wangu akasema hapana, nenda hospitali wakupe yaani wakupe taarifa kamili ili tujue nini tatizo.
Nini tatizo?
Basi nikaenda nikafanya mawasiliano ya daktari na mjomba wangu, ndo wakaongea wakawa wameelewana. Basi mjomba wangu akasema chukua hela, akanipa 400,000, akaniambia nenda kwanza uende ukafanyeje, ukasikilize. Baada ya uchaguzi kuisha, ikabidi nije Bugando. Kufika Bugando mara ya kwanza tukapima, tukalipa 308,000. Katika vipimo vile vyote walivyochukua wakagundua kwamba ana UTI kwanza, wakasema kwanza tutibu hii UTI. Hiyo 8,000 ndio ilikuwa ya UTI. Kwa hiyo 300,000 ikawa vipimo, tukapima ultrasound, wakapima sickle cell na wenyewe wakarudia wakasema sisi hatuwezi kujiridhisha na haya nani ya huku mpaka turudie tupime tena.
Tupime tena hapa.
Basi ikabidi wapime. Baada ya kupima kwenye ultrasound mara ya kwanza daktari akuelewa, akasema hata nenda mrudie.
Yaani kwa faida ya mtazamaji, baada ya daktari kumpiga ultrasound akasema akuelewa.
Ndiyo.
Akuelewa kitu gani?
Yaani hakuelewa vile vipimo.
Akuelewa vile vipimo ambavyo alivifanya pale pale hospitali kwake, lakini hakuelewa.
Ndiyo. Hospitalini kwake hapo hapo Bugando hakuelewa, ndiyo.
Sasa yani akuelewa majibu yaliyokuja au akuelewa vipi?
Sasa hapo sisi alituambia kwamba sijaelewa, akatuandikia karatasi akasema naomba mrudi tena kwenye ultrasound mara ya pili.
Mara ya pili apate kujiridhisha anachokiona ndicho atakachokiona tena kwa mara ya pili.
Kujiridhisha Ndiyo.
Ndio ilikuwa lengo la daktari. Tuendelee.
Basi tukarudia tena mara ya pili, ndo akasoma pale akasema mwende mrudi siku ya Alhamisi watakuwepo madaktari bingwa, ndo wataweza kumtizama vizuri kwa ufasaha zaidi. Tukaondoka tukarudi.
Kwa hiyo kwa mantiki hiyo, tatizo lile yeye hakuwa na uweledi nalo. Hakuwa na uweledi nalo.
Alisema yeye haliwezi hilo tatizo.
Ndio maana akasema tuvumilie, tusubiri madaktari bingwa watakapokuja.
Madaktari bingwa. Ndio.
Sasa tuendelee.
Sawa. Siku tarehe waliotuandikia tukarudi. Tulivyorudi akatutafutia daktari mmoja anaitwa Daktari Kashinje.
Alivyoambiwa lile tatizo akasema, hili tatizo mimi siwezi, labda niwapeleke kwa Byabato. Na daktari naye anaitwa Byabato pale,
Ambao anahusika na magonjwa gani?
magonjwa ya tumbo.
Magonjwa ya tumbo. Yuko Bugando.
Yuko Bugando yeye. Kwenda pale na yeye kusoma akasema hata mimi kuna mtaalamu zaidi ambaye anaweza kutibu huu ugonjwa ambaye ndo watatu
Sasa huyu ni daktari wa tatu kwa hospitali ya Bugando.
ya Bugando.
Wa kwanza alifeli, wa pili kafeli, wa tatu sasa,
Kafeli, watatu akafeli. Tukaenda wanne sasa.
wa nne sasa.
Wanne ndo tukaenda kwa Dr. Kotecha.
Sawa sawa.
Dr. Kotecha akasoma pale akasema, sasa hapa inabidi tufanye nini? CT scan. Alafu akaandika na kipimo kingine cha damu. Gharama yake 94,000, CT scan 300,000. Nikawapigia simu ndugu na jamaa, ndugu zangu, wakanichangia tena hiyo 300,000 na
Ambayo gharama kwa ujumla 700,000 na sehemu.
ikaja 700,000 na sehemu.
Sawa sawa.
Basi tukafanya kipimo hicho. Baada ya kufanya hicho kipimo tukarudia tena majibu. Akasema haya majibu bado hayajajitosheleza, bado sijaona chanzo cha tatizo.
Cha tatizo. Kwa hiyo kuzunguka kote, vipimo vyote, tatizo bado halijabainika.
Halijabainika. Akasema tupime tena, yani tuchukue kipimo cha ini, yani wachukue kipande ka ini ili wapime lile ini.
Sawa sawa.
Lakini mwanzoni walikuwa wameshapima mpaka homa ya ini, kila kitu walikuwa wameshapima, wakakuta ini halina homa, ila linaonyesha lina tatizo, ila chanzo za tatizo ndo hakijulikani.
Hakijajulikana. Sawa sawa.
Basi siku hiyo tukaenda wakamtoa kipimo cha nini cha ini, tukalipa 300,000 tena, ikachukuliwa kile kipimo. Baadaye ndio ikawa inaingia sikukuu, tukaenda wakasema madaktari wako kwenye nini, kwenye sikukuu, muende mtarudi tarehe 5 ambayo ndio Jumatatu.
Sawa sawa. Sawa.
Tumerudi kule, kufika ndo akatuambia, bwana, huyu mtoto inaonekana tatizo amezaliwa nalo.
Tatizo amezaliwa nalo. Lakini turudi nyuma kidogo, maana Watanzania wanatufuatilia. Nyuma umetueleza kwamba tatizo hili limeanza takribani miaka 3 nyuma, ukimaanisha tatizo hili alikuwepo
Nyuma. Alikuwepo
au tuseme lilikuwepo, aidha limejificha.
huenda
Mtoto ana umri gani?
miaka 17.
Miaka 17.
Ndio
Kwa hiyo ukimaanisha miaka 14 nyuma hakuwa na hilo tatizo.
hakuwa na tatizo, ila baada miaka 3 nyuma, kwa sababu alianza kuwa wa njano.
Tatizo limeanza miaka 3 nyuma, kuwa wa njano, anabadilika rangi.
Sasa pale alipokuwa wa njano, alikuwa wa njano mpaka yani mwili wote, macho alikuwa huwezi kumtizama mara mbili, mpaka kucha. Sasa kumpeleka kwa yule daktari Salumu, ndo akasema hata ngoja niangalie hili tatizo ni tatizo gani.
Basi mtazamaji anatusubiri pale tulipoishia Bugando, ambao uliambiwa urudi tarehe 5.
Tarehe 5 ndio.
Tuendelee.
Kwa hiyo ndo akasema kwamba hili tatizo linaonekana amezaliwa nalo, na hapa Tanzania hamna tiba yake mpaka aende India.
Tatizo kazaliwa nalo.
Ndio
Kwa Tanzania matibabu hayapo mpaka aende India.
hakuna. India ndo kuna matibabu yake.
Sasa kwa faida ya Watanzania, lakini kwa watu wote wanaotutazama, ni tatizo gani hilo ambalo madaktari wamebaini kwa hospitali zetu za hapa Tanzania haliwezi kutibika? Ni tatizo gani hilo?
Wamebaini kwamba kipande cha ini yani ni kama kimeoza
Kipande cha ini katika mwili wake kimeoza.
katika mwili wake kimeoza. Kwa hiyo anatakiwa aende India wamkate kile kipande ili awekewe kipande tena cha mtu mwingine. Inatakiwa apatikane mtu mwingine wa kwenda naye ambaye atapimwa vipimo viwe sawa, viendane na yeye, ndo akatolewe kile kipande alafu Kile kibovu kikatwe awekewe hiki kizima.
Yaani ini limeoza.
Ndiyo.
Solution ya tatizo ni kupelekwa India waweze kukata kinyama au sehemu ya baadhi ya ini wapandikize na ini lingine.
India. Ya ini lingine.
Watanzania wanatufuatilia na Watanzania kwa sasa ni waelewa, na tunashukuru Mungu kwamba video hizi zinatazamwa na dunia nzima kwa ujumla.
Ndiyo.
Wanaweza kapita pale kwenye komenti wakaweza kushauri chochote. Unaweza kuingia pale kwenye komenti na kuandika jambo lolote kuweza kushauri kutokana na mkasa ambao mama anatuhadisia katika ofisi zetu hizi au studio za Manazil Online TV. Kwa hiyo unamaanisha Tanzania hakuna solution yoyote, ila India ufumbuzi una uwezo wa kupatikana.
Hakuna solution yoyote. Ndo wamedai kabisa kwamba matibabu yanapatikana India.
Na aliyokupa mrejesho huu ni daktari ambaye anapatikana katika hospitali ya Bugando jijini Mwanza, Tanzania.
Ya Bugando.
Aya, gharama za matibabu mpaka kuweza kumfikisha India, labda unaweza ukatuambia uliambiwa gharama zinaweza kukosti kiasi gani?
Alisema gharama inaweza kufika milioni 100.
Milioni 100.
100.
Mpenzi mtazamaji wa Manazil Online TV, lakini pia unaitufuatilia katika YouTube channel ya AJ Online TV au Masjidi Zainab Online TV. Mtoto anaumwa, gharama za matibabu zinakosti shilingi milioni 1 pesa taslim za Kitanzania, milioni 100 za Kitanzania ili aweze kupata matibabu.
100.
Mama, milioni 100
Ndio.
aweze kupata matibabu.
Ndio.
Anasoma shule?
Shule anasoma, alikuwa anasoma form 3. Lakini baada ya kuwa na mjomba wake akamnunulia baiskeli, wazee alikuwa anakosa nguvu. Sasa siku moja wakati anaenda asubuhi akaishiwa nguvu, amepanda baiskeli akaanguka kwenye mtaro akavunja mkono.
Mkono upi?
Alivunjia.
Ulivunjika mara ngapi?
Itakuwa ni mara moja.
Mara moja. Basi unaweza toka vaa. Aise, poleni sana.
Kwa hiyo baada ya hapo hakuweza tena kuendelea na shule.
Kuendelea na masomo. Poleni sana.
Asante.
Basi sisi tunakushukuru kwa kufika katika ofisi zetu hizi. Labda nini ombi lako kwa Watanzania?
Naomba ndugu zangu Watanzania wenzangu, hata wasiokuwa Watanzania, wanadamu wote, naomba huruma yenu, mnisaidie. Naomba msaada wenu, mnisaidie mwanangu atibiwe. Nimeshahangaika naye sana, hana baba, ni yatima, ana mimi tu. Naomba msaada wenu ndugu zangu.
Anahitaji kukupata, kukupa msaada, ana uwezo wa kukupata kupitia mawasiliano unayoyatumia.
Namba ya simu 0763678961.
Unaweza ukarudia tena.
0763678961.
Na sasa hivi upo katika jiji la Mwanza, umefikia wapi? Labda kuna mtu anataka kuja kukutembelea, anataka kuja kukupa support aina yoyote, akihitaji kukupata, maana upo katika mkoa wa Mwanza. Unapatikana wapi katika mkoa wa Mwanza?
Nipo Nyashishi katika wilaya ya Misungwi.
Unapatikana Nyashishi, wilaya ya Misungwi.
Ya Misungwi.
Kwa hiyo akihitaji kukufikia anaweza kupiga simu namba.
Simu ya mdogo wangu.
0759 61, shakosea. 0796 16 81.
Hiyo ni namba ya simu ya nani?
Ya mdogo wangu
ambao ni mwenyeji wako ulipofikia.
Ndiyo.
Mpenzi mtazamaji wa Manazil Online TV, lakini mpenzi mtazamaji wa AJ Online TV, kwa yoyote ambaye anaweza kuguswa au kwa yoyote aliyoguswa kutokana na mkasa huu wa mama yetu anaopitia, tunakuomba uweze kumsapoti kwa vyovyote vile ambavyo Mungu atakuwa amekuwezesha. Chochote ambacho unaweza kuwa nacho na unaweza kumsapoti mama yetu, kama unaweza kumsapoti kwa bajeti nzima ya milioni 100 pesa halali taslimu za Tanzania, ili mtoto aweze kupata matibabu, tutakushukuru sana. Lakini pia utakuwa umefanya jambo kubwa sana kuweza kupambania uhai wa mtoto wetu huyu. Tunakuomba sana kwa chochote kile ambacho umewezeshwa, Allah amekujalia, hisani yako inahitajika, huruma yako inahitajika. Hakika kijana huyu umri huu kakatisha masomo yake kidato cha pili kwa ajili ya matatizo au ugonjwa ambao unaweza kumtesa. Tunakuomba msapoti kwa chochote kile. Namba za simu mama kaisha zitaja hapo, uwe ni taasisi, uwe ni shirika, uwe ni yoyote au mtu yoyote yule, tunamuomba aweze kusapoti tatizo hili ili mtoto aweze kurudi imara na afya yake iwe yenye kutangamaa, ili masomo arudi shuleni kama ilivyokuwa zamani, kwani kwa sasa kaishasitisha masomo yake, hasomi tena shule, yupo tu nyumbani, amekuwa ni mtu wa kuugulia maumivu. Tunakuomba sana, tunakuomba sana. Lakini kabla tujafika mwisho, umesema ni yatima,
Ndiyo.
ana baba.
Ana baba.
Mpenzi mtazamaji, mtoto ni yatima, ana baba, ana mama tu, mama ndio anahangaika naye. Tunakuomba sana sapoti yako kwa chochote kile ambacho ulichojaliwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mimi nadhani tunaweza kufika mwisho wa makala haya, lakini tutakuwa hatujatenda haki tusipoweza kuwashukuru wahisani wetu wanaoweza kuhakikisha matangazo haya yanaruka moja kwa moja mubashara kupitia chaneli zetu. Hatuwezi kuacha kumshukuru kaka yetu Sheikh Abu Jadawi ambaye ndiyo mkurugenzi mkuu wa Islamic Dua Center. Inapatikana wapi? Mwanza mjini. Ukifika ulizia ofisi za BAKWATA mkoa wa Mwanza, utakutana na ofisi hiyo ya Abu Jadawi Islamic Dua Center. Lakini mtu wa pili lazima tupeleke shukrani zake za dhati kaka yetu Alhabibi Malekela, ameweza kuwa ndio mwezeshaji wa mambo makubwa haya, huduma hizi zinazowafikieni huko kwenu duniani kwa ujumla. Amekuwa akipambania sana hizi chaneli za dini katika mkoa wetu wa Mwanza au kanda ya Ziwa kwa ujumla. Hakika hatuna cha kumlipa isipokuwa ni kumwombea dua tu kaka yetu Alhabibi Malekela ambaye ni msimamizi wa chaneli hizi za dini katika kanda ya Ziwa. Tunakushukuru sana kwa kutazama makala haya, lakini usisahau kuguswa na kilio ambacho mama kinamtoa machozi kuhusiana na mtoto wake, changamoto anazozipitia. Wabillahi taufik. Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu.